Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, Babu Tale, mambo vipi?
Ah, fresh, niambie boss.
Shwari, kwanza pole na msiba.
Ah, tushapoa.
Mimi taarifa zilinikuta nikiwa ofisini na ilichukua muda kidogo kuamini. Sijui kwako wewe.
Ah, mimi nilikuwa niko nje pale Collegium. Ah, Salamu yuko kwenye group moja na kina Hami. Kwa hiyo ikatumwa ile video ambayo iko beach pale wanamuokota. Asa huyu nani Pancho bwana. Lakini wanampeleka hospitali. Kwanza hapo tukajua tu amepata tu matatizo basi. Wakati kutoka pale Collegium mpaka tunafika Mikocheni kwa Salamu tupo getini. Ah, kuna mtu pia akatuma message kama ameconfirm kwamba jamaa amefariki. Ah, nilistuka. Unajua akifa kijana unastuka sana na unaona kama, alafu akifa mtu mzima ana afya zake, ameamka tu asubuhi yuko very strong. Unastuka kwa vingi, sio? Nasema Mwenyezi Mungu mkali sana na anatukumbusha kwa kuchukua watu ambao tupo nao karibu. So kazi yake Mola haina makosa. Kwa hiyo tunakumbushwa tuliobaki kwamba kama tuna makosa au tuna matatizo na watu au tunatakiwa tumrudie Mwenyezi Mungu, na kama kuna tatizo tujifunze kusameheana.
Enzi za uhai wake, kwa namna moja ama nyingine ulishawahi kufanya naye kazi, kwa maana kwamba kuna msanii wako labda ulishawahi kumpeleka akawa produced ngoma yake kupitia yeye?
Yeah, nilishawahi once, wakati anakaa pale karibu na ubalozi wa Marekani pale ofisi yao ilipokuwa, alikujaga nani yule Michael Rose kutoka Uganda at that time, na tukaenda wasanii wote wa TikTok Connection. Nakumbuka ngoma haikutoka muda sana, kama miaka 9 hivi au 8 iliyopita au 7. Tukaenda pale tulikuwa na Pancho nini, lakini pia Tunda kashafanya naye nyimbo nyingi. Yeah.
Ni kijana mdogo sana na ameondoka mapema sana. Amekuachia alama gani?
Kifo kinakumbusha vitu vingi. Ukiacha kwenye kitu kingine, mimi nauliza kwenye imani yangu ya dini yangu kwamba ukimuona mtu anaondoka ujue nafasi yako ya kuondoka pia inakaribia, sio? Kwa hiyo tujifunze kusameheana, tujifunze turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kifo ni elimu kwa waliobaki. Mwenzetu safari yake imeishia hapo, na sisi tuna safari zetu. Usije ukajiona mzima ndio ukatamba hauwezi kufa, au ukajiona mgonjwa ukafa moyo kwamba utakufa. Kifo kaomba binadamu yoyote, awe mzima awe mgonjwa. Kwa hiyo vijana au binadamu tunatakiwa tujue kama kuna kesho yetu na kuna Mwenyezi Mungu ambaye anatutazama, na ukipendwa zaidi maana yake anakuteua uende kwake. Kwa wafiwa dogo, ameacha mtoto mdogo, tumuombee Mwenyezi Mungu amsimamie, naye anaweza akawa karithi kazi ya baba yake au akafanya kazi nyingine, lakini kikubwa tuombee wafiwa wote wawe na subra. Najua katika kufiwa kuna vitu vingi, kuna mitihani mingi. Ya, ni hivyo.
Kupitia ukurasa wake wa Twitter nyuma alitweet kwamba Watanzania tumekuwa hatuna tabia ya kuappreciate kazi ya mtu au talent ya mtu mpaka anafariki au inatokea inakuwa appreciate na watu wa nje. Kama meneja unafanya kitu gani kuhakikisha kwamba hii kitu, kauli yake hii haitokei kwa wasanii wake wako wewe ambao unawa manage?
Mimi naamini kibinadamu pia, na alichokiandika marehemu ni cha tabia za binadamu, especially wa Tanzania. Hatuna utaratibu wa kuheshimu watu wanaofanya jambo kwa muda huo huo. Tunaheshimu watu wanaotangulia. Hakuoni unamposti ulikuwa noma wakati yuko hai, ulikuwa unamchunia, unamlia buyu. Ni uongo. Kwenye haki itendeke haki. Kwamba Watanzania wengi huruka zetu na tabia zetu ni kusifia watu waliotangulia mbele ya haki, which sio sawa. Tujifunze kusifia watu, mtu akiwa hai apewe cheo chake akiwa hai, akitangulia ya ni hivyo. Asante, naomba nikutakie jioni njema.
Asante sana.
Bonyeza.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.